Baada ya mchezo kutamatika, mijadala ikawa pia ni kutazama kwenye eneo la goalkeeping. Pale akaonekana Yakub Suleiman, mzigo umemwangukia yeye, kwa watu wengi ambao nimewaona wameandika kwenye majukwaa mbalimbali. Tathmini ya kiufundi, mabao yote manne ambayo Stars wamefungwa, umeliona la golikipa au umeyaona kama ni ya golikipa?
Mimi nafikiri labda bao la pili ambapo kuna miscommunication kati yake na defender. Kama mbele yako kuna defender anaelekea kwenye uwepo wa mpira, wewe kama golikipa huna haja ya kuacha lango lako. Inabidi ubaki kwenye lango lako, then uache sasa defender afanye clearance yake. Ikitokea defender akashindwa, ndio wewe utoke kama final man. Nadhani hiyo ndio sehemu ambayo inakuwa inamchanganya mara nyingi. Nadhani akitaka kutoka kwenda kufanya clearance, kufanya sweeping, anastahili kufahamu kwamba anafanya sweeping kwa sababu gani. Ili ufanye sweeping lazima wewe ujihakikishie kwamba wewe ndo mtu wa mwisho. Kwa hiyo nafikiri hilo kwenye hilo goli la pili automatically lazima kwenye lawama nitamuweka, lakini kwenye magoli mengine
Lakini hili lilikuwa goli la kwanza ili aliuputa mpira, hili la kwanza.
yes, lakini defenders wakamsaliti. Yaani ukienda kuangalia alicheza, unaona kuna ile diving save alifanya, defenders wakashindwa kufanya reaction ya haraka, goli likafunga. Maana yake alitimiza jukumu lake la kwanza la kucheza mpira wa kwanza. Mpira wa pili mtu mwingine ilibidi achukue hatua ya kufanya hivyo. Kwa hiyo kwenye hili goli la kwanza siwezi kumpa lawama golikipa moja kwa moja. Yaani kabisa siwezi kumpa. Lakini goli la pili sasa,
Sawa, lile la pili ndio lilitokana na mistake yake.
kwa sababu gani? Mwamnyeto nadhani alikuwa anaufuata ule mpira. Na yeye kutoka, maana yake akarahisisha mazingira, akatengeneza mazingira ya wao kuonekana kwamba wanaufuata mpira. Maana yake alitengeneza, yes, hesitation.
Na mazingira yenyewe ndo hayo eh?
Maana yake kwa sababu Mwamnyeto hawezi kwenda mazima kwa sababu anaona golikipa wake anatoka. Umeelewa vizuri? Na hiyo sasa imeenda kutengeneza wakati anafanya clearance na pia kuna pressure atake kupiga ule mpira na kubutua, na bahati mbaya nadhani alichimba chini. Na hiyo ndio ikatengeneza mazingira ya kupatia adui mpira, na ilikuwa very easy tu kwa yeye kwenda kutafuta tu na kupress kwenye goli kwa sababu golikipa tayari ashatoka. Kwa hiyo hilo goli la pili binafsi nafikiri yeye lazima alaumiwe kwa asilimia zote 100, tofauti na magoli. Lakini magoli mengine yote ukienda kuangalia sio kosa lake, ni kosa la organization nzima ya defense.
Dimbani.